So dakta, hujambo popote ulipo na karibu tena sana katika Darubini Michezo. Mimi ni @ILemoka na tuanze na masuala ya tenisi ambapo mchezaji anayeorodheshwa wa sita Angela Okutoyi wa humu nchini ameondolewa katika mashindano ya tenisi ya ITF W35 baada ya kushindwa na mchezaji Joanna Garland wa Chinese Taipei kwenye mechi za robo finali. Garland sasa atachuana na Alisa Ragwa wa Ufaransa kwenye mechi ya nusu fainali kesho baada ya Alisa kumshinda Lorena Scheidel wa Ujerumani kwa seti 2-0 kwenye mechi ya robo fainali iliyochezwa leo katika uwanja wa Nairobi.
Mchezaji tenisi Angela Okutoyi ameondolewa katika mashindano ya tenisi ya W35 baada ya kushindwa seti 2-1 na Joanna Garland wa Taipei kwenye mechi ya robo fainali iliyochezwa leo katika uwanja wa Nairobi Club. Okutoyi alishinda seti ya kwanza 6-4 lakini akapoteza seti ya pili 2-6 kwa Garland.
She was aggressive in the match and I lost my service game, so I feel like that changed the scores drastically. I feel like if I had held my serve more, maybe it would have been different results. But all in all, I feel like she was aggressive onwards and I was more defensive, but also I just needed to hold on my serve.
Garland alidhibiti seti ya tatu na licha ya kufanya makosa kadhaa mwanzoni mwa seti hiyo, alishinda 6-2 na kufuzu kwa mechi za nusu fainali ambapo atakutana na Alisa Riguer wa Ufaransa aliyemshinda Lorena Scheidel wa Ujerumani kwenye mechi nyingine ya robo fainali.
Angela is a really good player. I went into the match knowing that it wouldn't be easy. I lost the first set and I wasn't so focused in the first set. I think I was worrying about the score and everything, but in the end I managed to overcome that worry and just tried to play my best tennis. And I knew that if Angie was going to beat me, she would have to keep playing well, so be it.
Scheidel alipoteza seti ya kwanza 3-6 na pia akapoteza seti ya pili 4-6.
Honestly, I feel that on the tournament I'm playing really good. Especially, not especially like all the matches I played good. I played my game, and as I said, like the altitude is very good here. The ball is going fast. My serve is like very effective. So yeah, like I feel very comfortable here. It's said there's like bad bounces, but it's still like the courts are like okay and good. So it's like I like it.
Mashindano hayo ya tenisi ya ITF W35 Tour ni mashindano ya kwanza makuu ya mwaka huu ambayo yanachezwa katika uwanja wa Nairobi Club na yanachangia alama za uorodheshaji katika orodha ya wachezaji bora wa WTA.